Mwanadamu katika neema aliyopewa mojawapo ni akili, na katika darasa zilizopita nyuma huko tulizungumza kuwa Mwenyezi Mungu alipoiumba akili aliitangaza, akaiweka kama vile mezani, kama mambo ya exhibition, mambo ya kibiashara, kutangaza muaradha. Halafu akaviambia viumbe viende pale, anayetaka achukue aitumie akili. Hili unalipata katika Suratul Ahzab aya za mwisho kabisa, kama ni msomaji sana Qur'an. Mwenyezi Mungu anasema inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ardi wal jibal faabaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana dhaluman jahula. Qur'ani inatufundisha vitu vingi sana. Mwenyezi Mungu anasema nilifanya maonyesho mimi Mungu ya akili kuiweka, halafu maonyesho yale nikaita mbingu saba, nikaita ardhi saba, pamoja na viumbe mbalimbali, mojawapo Adam alikuwepo. Afu nikamwambia chukueni, anayetaka kuichukua aichukue. Mwenyezi Mungu anasema fa abaina an yahmilnaha, mbingu ilikataa. Sasa mimi mipango ya kuitumia akili nenda nayo. Ardhi nayo ikasema mimi hapana. Wote wakaogopa, lakini wahamalaha al-insan, binadamu yeye akasema leti, akaichukua. Kitu cha kushangaza, innahu kana dhaluman jahula, yeye ndo kawa mpuuzi kabisa. Si ushaelewa hiyo Qur'ani ilivyoeleza? Yaani afadhali yeye ndikataa, lakini kaichukua halafu anaanguka. Sasa ukisoma katika wafasir wanaeleza wazi pale neno amana, amana maana yake ni akili, ijapokuwa wamekhtalifiana wanachuoni, wengine wanasema amana kwa maana ya tauhidi, wengine wanasema amana kwa maana ya adala, uadilifu, wengine wanasema amana ni hurufu lhijaiya, zile alfabeti. Lakini wanachuoni wakaipa nguvu kwa matafsiri ya akili, kwa sababu akili ndio inaweza kujua tauhidi, akili ndio inaweza kujua alfabeti, akili ndio inaweza kujua uadilifu. Kwa hiyo wanachuoni wafasiri wazuri wakasema pale al-amana maana yake ni akili, kwa sababu akili ndio inaweza kujua mambo yote, na ndio maana kisheria mtu akiwa dishi limecheza anatoka kwenye sheria, hayumo. Si naeleka vizuri hapo? Kwa sababu hata tauhidi nini, atamsabihi Mungu kitu gani hakijui, anaweza akaja kuswali hali ya kuwa hana udhu. Kwa hiyo akili ikiwa haipo, taakhir la aql, ukiwa akili yako ina matatizo, basi ukija unafanya mazoezi. Zoezi na sisi hatuna nini, hatukuachi, tutakwambia lazima ufanye mazoezi, sababu huenda Mwenyezi Mungu akaja kukuponyesha. Kwa hiyo akili ni katika jambo lilokuwa lenye thamani ya hali ya juu sana. Wanachuoni wanatueleza kuthibitisha haya maneno tunayoyasema kwamba akili ina nyenzo tatu. Akili ina nyenzo tatu. Hizo nyenzo zikikaa sawasawa vizuri kabisa, basi akili itafanya kazi vizuri. Nyenzo ya kwanza alqalb, moyo. Ndio ile darasa ya juzi tuliosoma. Moyo lazima uwe sawasawa, kwa sababu moyo ndio unahusiana na akili, na ndio maana tukasema wazi juzi kuwa moyo ukiharibika huu ukawa unayo maradhi yako ya chuki, nongwa, hasira, kuwaudhi watu, kuwadhulumu watu, kuwatusi watu, shida iko wapi? Athari zake zinakwenda kwenye akili. Kwa sababu gani? Kwa sababu nyenzo inayotumika ili akili ifanye kazi vizuri, cha kwanza ni moyo.
Jambo la pili, sikio. Jambo la tatu, macho. Kwa hiyo vitendea kazi vya akili ni vitu vingapi? Vitatu. Na haya si maneno ya Koba, ni Qur'ani yenyewe inasema. Ukifuatilia Qur'ani vizuri, anza katika Suratul Insan, Mwenyezi Mungu anasema hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Pamepita karne nyingi, miaka mingi sana, karne kwa karne, mwanadamu alikuwa hajulikani, lakini mi Mungu nikamleta. Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu samian basira. Mimi ndio nikamuumba, nilipomuumba kwa njia tofauti, njia kuu mbili, hatuna haja ya kurudia. Njia kuu mbili. Njia ya kwanza, Adam alayhi salatu wassalam kaumbwa, halafu Bi Hawa akatoka kwenye ubavu wake. Halafu njia ya pili, nutfatin amshajin nabtali, kwa kutumia tone linalotoka kwa mama na tone linalotoka kwa baba. Faja'alnahu samian basira, tukamjalia sasa ni msikivu halafu mwenye kuona. Faja'alnahu samian basira, msikivu na mwenye kuona. Chizi anaweza akawa anasikia na chizi anaweza akawa anaona, lakini ghairi aqli, lakini hana akili. Kwa hiyo hizi nyenzo mbili Mungu hapa anazitaja kuwa ni nyenzo ambazo zinaweza kuisaidia akili. Moyo wapi Mwenyezi Mungu kasema? Nenda katika Qur'ani sehemu nyingine, ukiachana katika Suratul Baqara, khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum adhabun adhim. Khatama Allahu ala, wale makafiri wasioweza kumjua Mungu, wasiomkubali Mungu, shida yao iko wapi? Shida yao ipo kwenye akili. Shida ipo kwenye akili. Kwa nini? Kwa sababu khatama Allahu ala qulubihim, Mwenyezi Mungu amepiga muhuri kwenye nyoyo zao, wa ala sam'ihim, na kwenye masikio yao, wa ala absarihim ghishawa, na kwenye macho yao kuna vifuniko, walahum adhabun adhim. Kitendo cha kuwa nyoyo zao zimefunikwa, masikio yao hayasikii tena na macho yao hayaoni tena. Kuona hapa lazima tuwe makini. Kama tungekuwa darasani kwenye ubao tungesema maneno kidogo, lakini sasa ndio hatuko kwenye ubao, lakini tutosheke kwamba namna ilivyo huku unapoona, unaona haya macho yako unavyoona yana uonaji aina mbili, yana uonaji wa aina mbili. Kuna ule uonaji wa kawaida kuwa hii nguzo sawa, ukitazama unasema hii nguzo. Halafu kuna uonaji mwingine, huu ni uonaji wa kawaida, utasema umetumia macho, ain, umetumia ain. Sasa kumbe ndani ya ain, ndani ya jicho upo uonaji unaoitwa basar. Basar ni ule uonaji wa ndani wa kiuhakika. Ukimleta injinia hapa akipata ramani ya jengo hili la msikiti ni ghorofa ngapi, atajua nguzo hii ina mchanga kiasi gani, simenti aina gani, nondo zimewekwa ukubwa gani. Jamani, mnanielewa? Kwa hiyo kuna uonaji wa aina mbili. Kuna uonaji ule wa malinda macho ya kawaida, kila ukiona unaona tu kawaida, hayo ni macho ya kawaida. Al-ain inaitwa Kiarabu ain, lakini lile jicho linaitwa ain likiwa linaanza kuelewa vizuri, linaelewa mambo kwa undani, linatoka kwenye neno al-ain linasafiri kwenda kwenye kitu kinachoitwa al-basar. Sawa, tunaelewana vizuri hapo eh? Kwa hiyo unaweza ukawa unayaona mambo, ndio maana hata Mtume aliambiwa utawaona hao, tarahum yanzuruna ilaika wa hum la yubsirun, utawaona makafiri wanakuangalia, wanafiki wanakuangalia, lakini hawakuoni. Sishaelewa vizuri. Kwa hiyo kama sisi tusiosomea habari za mambo ya majengo, sisi tunasema nguzo tu, sisi tunaelewana vizuri, nguzo tu. Na hapo ndipo alipofeli Abu Jahali. Abu Jahali kazaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Kafurahika, Abu Lahabi kafurahika, mtoto kazaliwa, wote wamechekelea. Alipofika umri wa miaka 40, Mtume anasema ana nabii, mimi ni mtume, nimetumwa kwa ajili ya kukutoeni kwenye haya masanamu, mwache. Wao wakamtizama katika lile jicho la kawaida, hawakumtazama kwa jicho la basar. Kwa hiyo inawezekana mimi na wewe tunayo haya macho, lakini je, unaona? Kuna wengine hawana macho, Mwenyezi Mungu kawatihani, hawana macho lakini wanaona. Haya ni madude tu ya kuangalia, lakini je, unaona mara ya pili? Uonaji huo unaitwa basar. Kusikia nako hivyo hivyo, ukisikia tu tu, kwa mfano mzinga umepigwa buu, wote tutasikia pamoja, lakini aliyesomea mizinga atakwambia huo mzinga ni wa aina fulani, umetengenezwa nchi fulani kwa huo mlio, yani atakuchambulia kwa sababu da, jamani, nasikia tunaelewana hapo kwenye kusikia, hadi kusikia kumbe kuko tofauti, kwenye kuona mambo kuko tofauti, na moyo huu tuliokuwa nao sisi nao uko hivyo hivyo, na ndio maana Mwenyezi Mungu anasema moyo ukiwa kawaida unaitwa alqalbu, unaitwa alqalbu, kazi yake kugeuka geuka. Leo utakubali hili, kesho utataka hili. Lakini ukifikia katika hivyo viwango vya juu, unageuka, unatoka kwenye neno qalb, unaitwa afida, unaitwa afida. Maana yake sasa yeye mtu huyo akifika kwenye hiyo afida, kila ukimweleza hiyo mipango yake ya kuibaiba, yeye hawezi kuelewa tena, anamuelewa Allah kwa sababu kashatoka kwenye kugeuka geuka. Unaanza kuogopa maisha, unaanza kudhulumu, yote woga tu. Lakini wale wenyewe waliopata bahati wakatoka kwenye hiyo alqalbu, kugeuka geuka, hueleweki. Ukifika hapo unakuwa umefika, umetulizana. Sasa watu wenye sifa hizi wanao moyo usiogeuka, wanayo masikio yanayosikia na wanayo macho wanayoona, macho yanayoona. Hao ndio wanaitwa akili, hao ndio wanaitwa wenye akili. Kwa maana hiyo, kumbe mtu ukisoma ukiwa na mivyeti mingi halafu humjui subhanahu wa ta'ala, hamna jambo. Hii inaeleweka? Una akili ya kujibu mtihani tu, si inaeleweka vizuri eh? Si ndio utawaona kuna watu wanakwenda hapa juu hapa Aga Khan nyuma kwenye gofu hapo, yaani mtu anapata time ya swala anasikia sema mzee amka, kweli we profesa, kweli tajiri, kweli mwenye uwezo, hili nao hujalielewa. Watazame watu wenye akili, Mwenyezi Mungu anawasifu katika Surat Ali Imran, anasema inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi llaili wan nahari la ayat liulil albab. Namna Mungu alivyoumba mbingu na ardhi, namna alivyotofautisha usiku na mchana, kuna dalili kwa watu wenye akili, wakaitwa ulul albab. Kumbe hii akili ya kawaida hii ikienda ikifika hapo kwenye kumjua Mungu, inatoka kwenye jina la akili inakwenda kwa mtu mwenye anaitwa albab, mwenye lub. Anafanya nini? Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanak faqina adhaban nar. Watu wenye akili kawaida yao wanaswali, wanafanya ibada kwa kusimama, ima kwa kukaa, ima kwa kulala. Hali zote wao kazi yao kumsabihi Mwenyezi Mungu, kutekeleza yale anayotaka Mwenyezi Mungu. Halafu wanainua mikono wanasema, rabbana, e Mola wetu, ma khalaqta hadha batilan, hukuyajenga haya ovyo ovyo, bure bure tu. Subhanak, hizo nyasi unazopigia gofu hapo unavyohangaika nazo, hizo nyasi yupo bwana mkubwa aliyefanya hizo, singekuwepo hiyo akili uliopewa mpaka kuwa umefanikiwa, yupo. Ma khalaqta hadha batilan, hukuumba bure bure tu. Faqina adhaban nar, e Mola tulinde na moto wa jahannam. Kwa maana wewe ukijiona umekuja msikitini, jihesabu wewe ni katika watu wenye akili, hata kama mzigo huko unakosa nje.
Sijui nielewa, eh? Kila biashara ikaenda inakuwa sio nzuri. Wala usikae ukapiga "Ah, sisi ndio watu katika watu ambao hatuna akili kabisa, hatufanikiwi." Unachanganya mambo. Usichanganye mambo. Akili mbele ya Mwenyezi Mungu, mtu mwenye akili ni ule mwenye kusikia, mwenye kuona mambo kwa uhakika wake. Ndio maana wenyewe wanaeleza katika, ukisoma katika taarifu ya akili wanasema al-aqlu, definition ya akili wanasema al-aqlu, akili huwa alatu lidraki watamyiz, akili ni chombo cha kupambanua mambo na kujua uhakika wa mambo. Unaiona hiyo taarifu ilivyokuwa vizuri? Alatu lidraki watamyiz, kazi yake kupambanua mambo, hiki cheusi, hiki cheupe, huyu mkubwa, huyu mdogo, hii nyekundu, hii nyeusi. Ndo akili kazi yake. Haiwezekani kitu cheupe ukisema tu hiki cheupe alafu unasema hii blue, watoto wanasema tayari shida. Lakini wewe unaelewa kwamba hii blue kwa maana ya blue, hii nyeupe kwa maana nyeupe. Sasa tunakuja kwenye hakikiyatul umur, uhakika wa mambo, kujua kwa nini umekuja weupe, kwa nini Mungu subhanahu wa ta'ala mchana kaufanya mweupe, kwa nini usiku kaufanya wenye kiza. Usiishie tu umeingia kiza. Ukiishia hapo bado hujaitimiza akili yako. Ili akili ikawe sawasawa, lazima ujue kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafanya hivi, nini anakusudia, kipo anachokikusudia. Kwa hiyo ukienda kwenye makusudio ndio umeenda kwenye uhakika, umepata kitu kinachoitwa idrak, uhakika wa mambo. Na ndio maana ukisoma Qur'ani piga mistari kila ukifika, wama adraka, wama adraka. Mwenyezi Mungu anasema alqari'a malqari'a wama adraka malqari'a. Nini uhakika wa qari'a? Ule mgongo dum, kile kilichogongwa, nini uhakika wake? Ma adrak, ipi uhakika wake? Sikiliza Mwenyezi Mungu anavyoteremsha, anasema yauma yakunu nnasu kalfarashi lmabthuth. Uhakika ukisikia kiyama kimesimama, yauma yakunu nnas, watakuwa watu kalfarashi lmabthuth, kalfarashi lmabthuth. Katika tafsiri zetu sasa utambua kama panzi, lakini wenyewe Waarabu wakisema alfarashi sio panzi, ni hatua ya kuelekea kwenye panzi, ndo anaitwa farashi. Hatua unajua ikoje? Panzi akizaliwa, wakati ametoka, anakuwa hana mbao, anakuwa kama alivyofunza vile, sawa eh? Kabla hajapewa mbawa ndo anaitwa farashi. Yani maana yake kumbe watu tutakuwa hatujiwezi. Yule kipepeo mwenyewe ili aweze, ama ule panzi mpaka apewe mbawa aweze kuruka. Maana yake kumbe kiama kikitokea wote tutapata stroke. Jamani, mnanielewa? Yani mtu aliye paralyze ndio itakavyokuwa siku ya Kiyama. Ukisikia alqari'a malqari'a wama adraka malqari'a, nini uhakika kwa hilo? Huyu mwanadamu anayedundika, mwanadamu mwizi, mwanadamu asiyemtii Mwenyezi Mungu, siku hiyo atakuwa kama funza, hata kujisogeza hawezi, na sio mmoja, wote. Hali ndio hiyo, ndio ile parapanda likipulizwa, subhanak. Halafu watakunu ljibalu kalihni lmanfush, milima ile tunaiona tunaiogopa, mlima Kilimanjaro, sijui mlima nini, mlima utakuwa kama pamba iliyopurwa nyepesi. Ufikiri balaa lake, nasogelea kutalii tu, najua vizuri huu mlima. Mwenyezi Mungu akikasirika kuhusu mlima hatari. Umeona kule Manyara eh? Bwana mkubwa alivyoamua hali ilikuwaje? Ndio kitu tunachozungumza. Kwa hiyo sasa, je, we unaelewa hili? Unalielewa au yametokea tu kwenye habari unazungumzia shughuli imeisha? Hapana. Ili uwe ni akil, uwe mtu sawasawa, una akili iliyokuwa sawasawa, lazima uelewe kwa nini Mwenyezi Mungu kaniumba, kwa nini mimi nipo. Ukijiuliza ukaona mambo kwa upana wake, hutoacha kufanya ibada. Mwisho tufunge darasa. Utaipataje akili safi, akili iliyokuwa imenyooka? Ili tukuone kwamba wewe ni mwenye akili, sharti ni moja tu, lazima umjue Mwenyezi Mungu, lazima uwe na tauhid. Kuna kitu kinaitwa at-tauhid.
Kwa sababu akili ya kawaida yenyewe ilivyo yenye kupambanua mambo itaishia tu kwamba kuelezea tu kama walivyokuwa wana science. Sasa akakufumbulia mambo, akwambia hapa pana hivi, pakiwa hivi, patakuwa hivi, pakiwa hivyo, anakuchambulia. Sasa yeye mzee, umemaliza, tumekuelewa, ushaswali? Si naeleweka vizuri eh? Kama hujaswali dishi limecheza, ili akili ionekane hicho unachokifanya kiko sawa, tukuone huku kwa namna vile. Huyo aliyekuelekeza kuwa jambo hili liko hivi, uchambuzi wake uko hivi, mwenyewe anasema anataka uishi hivi. Kwa nini unakubali kwenye vitu vyake tu, hukubali kwenye utekelezaji wake? Jamani, naeleweka kweli hapo eh? Allah. Kwa hiyo ili tuelewane, ili tukuone una akili sawa sawa, sharti moja tu, lazima umjue Allah, lazima utekeleze ya Allah, hata ukiwa na akili kiasi gani. Unajua utapata tabu, utamkuta mtu profesa, sawa eh? Profesa mkubwa yuko vizuri, halafu unamkuta yuko mbele ya mtume, yaani yupo mtume. Sasa unaanza kujiuliza bibi, mtume si anaogopa huyu? Sasa huyu anachoshindwa yeye kuelewa hapa nini? Ah, huyo hana moyo, ana moyo wa kawaida. Huyo hana macho, ana macho ya kawaida yanaitwa ain. Sasa si unajiuliza mara mbili mbili, au profesa asichoelewa yeye hapa nini? Kwa sababu ikatuvumbulia vitu vizito, katutengenezea badege, tunakwenda juu. Sasa kinachofanya asimjue la ilaha illa Allah nini? Ah, kwa sababu kakosa hiyo. Kwa Mwenyezi Mungu atuwafikishe sisi tubaki katika haya, na pia tuwajulishe wengine waje waelewe, ili uwe na akili usiwe chizi. Sharti yake umtii Mwenyezi Mungu. Ukiacha kumtii Mwenyezi Mungu, hata tukikuona mzuri kiasi gani, unapendeza kiasi gani, wewe bwana mento, si unaeleweka vizuri? Kwa hiyo kila unavyojiona hujaswali ya subhi, jihesabu tu, da, maskini takiwa nipate vidonge eh, anachokufanya swali nini sasa? Kwa sababu huyu aliyekuumba mwenyewe ndo anaeleza utaratibu ni huu. Sasa unamkubali kwenye yote, kwenye mishemishe zako zote, umekwenda huku umeingia mikataba, alafu unasema Mwenyezi Mungu inshallah, Mwenyezi Mungu atie wepesi katika biashara hii, Mwenyezi Mungu afungue haya mambo. Mwenyezi Mungu atauka swali basi sasa. Haiwezekani. Na hii usumbufu huu upo kwamba watu wenye akili huwa wanakwenda wanafika mahala ndio mwisho wanasema hii dunia itakuja itabadilika. Yaani anaeleza ni itabadilika, ikibadilika sasa patatokea sijui volcan chini juu kutakuwa na nini. Yaani anaelezea sasa, haya sawa, ndio ushasema hivyo hiyo, kwa sababu huo ni mpango wa Mungu mwenyewe kashasema, idha shamsu kuwirat wa idha nujumu nkadarat wa idha albiharu fujirat. Kashasema Mwenyezi Mungu, huna chochote isipokuwa una copy na kupaste. Mwenyezi Mungu kashamaliza. Sasa swali la msingi, unafanya nini? Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin wa salli allahumma ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim bifadlih. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin.